Mimi naitwa Magdalena Lucas Samkumbi, muumini, mshirika wa Mlima wa Moto, mzee wa kanisa, ni kiongozi mwenyekiti wa zoni ya Mbezi, ni kiongozi wa vyama vya wafanyakazi, ni mjumbe wa baraza kuu Tuiko Taifa. Mimi katika nafsi yangu napenda kumpongeza mama rais wetu Mama Samia Suluhu. Kwa kweli ni mwanamke wa aina yake. Unajua mtu akiwa kiongozi mkubwa kuna mishale mingi anarushiwa, lakini huyu mama ni jasiri fulani, kitu ambacho kwa mtu mwingine sio kawaida. Unakuwa muoga kusimama mbele ya watu uweze, hasa wanaume, unaona kama wananicheka, lakini huyu mama pamoja na yote anaozungumzwa, yeye anatia nta masikioni, anafanya kazi ile aliyotumwa afanye, kutumikia watu, na kweli anatumikia, na mabadiliko tunayaona. Kwa kweli mimi najifunza, ukiwa kiongozi usikate tamaa, usiogope macho ya watu, usiwe mwoga. Ukisimama sawa sawa, Mungu anakusaidia. Kwa nguvu zetu hatuwezi, lakini Mungu akiwa pamoja nawe unaweza. Na huyu mama naweza kusema ni Mungu amemtumia, kwa sababu hakuna mtu alikuwa anajua kama atakuwa rais, lakini Mungu ametengeneza. Kama ilikuwa kama mchezo wa kuigiza, lakini Mungu kaonekana kwa kutumia yule mama. Alichaguliwa kuwa makamu wa rais. Haya, bahati mbaya yule baba Mungu kamchukua. Sasa nani awe rais? Yule mama. Kitu wengine wanasema haiwezekani, mwanamke, haiwezekani. Lakini imewezekana. Na sisi tunamhakikishia hata hiyo 2025 tuko pamoja naye. Ametuvusha, tupo na mambo mengi ametuvusha. Kuna mambo mengi ameturekebisha. Sasa hivi watalii ni kibao. Mimi najifunza sana kutoka kwake. Mandege ambayo mwanzilishi wake, yeye kati ya nguvu yamekuja zaidi. Kwa hiyo mimi namsifia sana huyu mama. Naomba na mimi niwe na moyo kama huo, niwe na ujasiri kama huo. Unajua sisi wanawake wengi ni waoga, afu wengi tuna aibu. Ukiona kundi la wanaume limesimama tayari ushashikwa oga. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa namna moja au nyingine, nampongeza na huyu mama na nimejifunza kitu. Uongozi ni kuwa shujaa, uongozi kutojali kusikia maneno ya watu, ni yale yenye kukuwezesha wewe kufanya kazi, lakini mambo mengine unaweka pembeni, Mungu anakuongoza.